Real Republican Football Club ilimwondoa Nkrumah madarakani. Kwenye historia tunaambiwa Ghana ni taifa la kwanza kupata uhuru chini ya Dr. Kwame Nkrumah mwaka 1957. Kwame Nkrumah akaibuka shujaa baada ya kuipatia uhuru Ghana.
We are awaking. We shall no more go back to sleep anymore. We are going to demonstrate to the world, to the other nations, young as we are, that we are prepared to lay our own foundation. As I said in the assembly just minutes ago, I made a point that we are going to see that we create our own African.
Baada ya hapo, Nkrumah alikuwa na ndoto ya kuiona Afrika ikiwa kitu kimoja. Hivyo akatumia mchezo wa soka katika harakati zake za siasa. Akakubaliana na mkurugenzi wa ufundi wa chama cha soka cha nchini Ghana kwa wakati huo, Bwana Ohene Djan. Akafanikiwa kuianzisha klabu hiyo aliyoipa jina la Real Republican, ikapata mafanikio zaidi na zaidi.
His dream was a strong and united Africa.
Ilifanikiwa kutwaa kombe la ligi kuu ya Ghana kwa kipindi hicho mara 4 mwaka 1962 mpaka mwaka 1965. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya historia hii.